Sana. Yuko mwingine hapa tuliwahi kuomba mwaka mwezi wa 10 na ngapi? Wa 6. Mwaka jana ilikuwa ile. Mwaka jana mwezi wa 6 tukaombea watu wenye ukimwi. Tukasema rukeni mbele, unajijua una ukimwi, rukeni hapa mbele sasa kuna maombi maalum, neema imefunuliwa. Huyu mama alikuwa mwathirika, akawa wa kwanza kuruka mbele. Na amen. Niliwaambieni Yesu atafanya miujiza kwenye madhabahu hii ambayo haijafanyika kwa waganga wa kienyeji. Na huu ni mwanzo tu, lakini wengi watafunguka wa ukimwi. Hakuna mahali pengine, chakula tunacho sisi tu. Na chakula kiko kwa Yusufu tu. Utaenda wapi? Inabidi uende kwa Yusufu. Hata kama umtaki Mwisraeli na wewe ni Misri, lazima uende kwa huyo Mwisraeli. Na sasa mama huyu unaona sasa amekuwa msichana kabisa, anayo furaha, na hapa sijamwachilia aseme, lakini amekaa na ukimwi huo kwa miaka kadhaa, atatuambia mwenyewe, na amepima kila kitu, ametesti negative, anayo furaha isiyo na kifani. Amen. Ndio. Hebu zungumza sasa Leonida.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Tumshangilie Bwana. Mimi hapa mbele yenu wengi mnanifahamu. Napenda kumshukuru Mungu, sijui niseme nini. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Kwa kweli Yesu anaweza, hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Yaani Yesu, sijui nisemeje, Yesu anaweza, anaweza, ni mtu asiyelinganishwa na kitu chochote kile. Mimi nimeteseka kwa kipindi cha miaka 9. Ninaumwa, sijui naumwa nini, mara homa, mara kichwa, mara mgongo. Nilikuwa sijafanya nini, sijapima. Sasa siku moja nilikuwa nyumbani Bukoba, mdogo wangu akaugua, akanijia akasema, dada nisindikize niende hospitali kupima. Sasa baada ya kufika kule tukamkuta nesi akawa anampima, akamwambia umeathirika. Akaniambia na mimi, akasema je, wewe si upime na wewe ujihakikishe? Akasema mimi siwezi nikapima. Akasema hapana, usiogope, pima. Ilikuwa mwaka 2009. Nikapima nikakuta kweli ni mwathirika mimi mwaka 2009. Nikakaa hapo, nilikuwa bado sijaokoka wala sijajua Yesu ni nini. Nasikia wananipigia simu wananiambia kaka yako yuko Kigoma kaokoka, nacheka. Nilikuwa na mdharau kaka, nasema huyu amepagawa labda anaokoka, kuokoka vitu gani? Sasa nikawa nashambuliwa na magonjwa ya hapa na pale. Nakumbuka nilikuja hapa mwaka 2013, nilikuwa sijiwezi, nilikuwa nimeenda hospitali nimepima nina kilo 47.
Nilikuwa nimeisha kabisa, yani hata mimi nilikuwa nimekata tamaa. Hata ndugu zangu wote walikuwa wanajua kwamba mimi ni mtu wa kufa wakati wowote. Sasa baada kaka yangu wakampigia simu bado huko Kigoma, wakamwambia dada yake anaumwa. Hapo alikuwa kwenye mpango ya kuja kustaafu. Alipofika Karagwe akanipigia simu akasema unaendeleaje? Nikasema mimi kwa kweli niko hoi, sijiwezi. Akasema mimi niko Karagwe, wewe uko Bukoba, nitakusaidiaje sasa ufunge safari uje Karagwe?
Ngoja ngoja kidogo. Wale mnaorusha kwenye Facebook, njoo mpige picha mrushe. Mnangoja nini? Mnalala. Vichwa vimejaa maji.
Basi nilipokuja huku Karagwe ilikuwa mwaka 2013.
Changamka, endelee.
Nilikuwa nimeugua, yani kasoro kufa. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea pamoja na mchungaji Robert. Maanake ni makanisa mengi watu wanahubiri neno la Mungu, lakini hakuna mchungaji anayeweza kutamka kwa jina la Yesu wagonjwa pokea uzima. Lakini mimi kwa mchungaji Robert kwa kweli nashukuru. Namshukuru Mungu aliyemleta Karagwe. Kama sio mtumishi wa Mungu Robert Raphael kuja Karagwe, mimi sasa hivi ningekuwa marehemu. Maanake nilikuja hapa nilikuwa sijiwezi. Kaka alikuwa ananitoa nyumbani na gari mpaka hapa, ananichukua nyumbani na gari, hata kutembea nilikuwa nashindwa. Baada ya kuombewa nikaenda polepole, napokea. Sasa ilipofika mwaka jana kwenye semina ya mwezi wa 6, mchungaji akasema wenye ukimwi waje niwaombee. Mimi nikatoka nikaja hapa. Kwa jina la Yesu kwa kweli nimepokea muujiza. Yaani mpaka sasa hivi sijiamini. Nilipotoka hapa mwezi wa 6 nikaenda mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Ilipofika mwezi wa 10 nikaenda kwenye dispensary moja pale nyumbani kwetu Katoma, nikapima. Wakasema mama uko sawa. Naona yani sikujiamini kwamba kweli mimi naweza nikawa sawa. Lakini hapo CD4 zangu zinapanda, kilo zangu zinapanda. Ninapoenda wananiambia we mama, tuambie unaishi vipi, unakula chakula gani, mbona unaendelea vizuri? Nikamwambia mimi anayefanya kazi mwilini mwangu ni Yesu, nimeokoka. Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Ni mzuri Mungu wetu, yeah. Ni mzuri, ni mzuri. Basi baada ya kutoka hapo Kagege sikujiamini, nikaenda tena Kabale, kuna dispensary moja, nikaenda tena kupima, wakaniambia mama uko sawa. Nikasema sawa. Yani mimi nimepona, wenyewe wanakaa vya mzaa mzaa, wakubali, wanasema we mama unatudanganya. Nikamwambia siwadanganyi, nimepima, hii ni mara ya ngapi? Ya pili. Basi nikatoka hapo Kabale nikaenda Rwamishenye. Rwamishenye hiyo nani pale dispensary ndipo napopokelea dawa Bukoba mjini. Sasa baada ya kwenda pale nikaenda kwa daktari. Nikamwambia nataka kupima. Akasema kwa nini unataka kupima na bado unaendelea na dawa? Nikasema mimi naombewa kwa jina la Yesu, nataka kuhakikisha afya yangu kama kweli nimepokea uzima. Akasema nyinyi watu msijidanganye. Kulikuwa na mchungaji mmoja sio alitoka Dar es Salaam, alikuwa anaitwa Frenki, alikuja pale Bukoba mjini.
Hiyo naomba na maji maji na
Ndio alikuwa anauza maji na chumvi. Akasema watu wengi walioombewa pale wamekwisha kufika hapa, tumewapima wamekuta bado wana ugonjwa. Akasema mimi sijaombewa kwa huyo mchungaji, labda nimeombewa Karagwe kwa mchungaji Robert. Akasema jamani, nyinyi wachungaji wanawadanganya, utaacha dawa eti umepona, kesho yake tutasikia umekufa. Nikasema, nikamwambia mimi sio mjinga, nataka nihakikishe afya yangu, alafu niendelee na dawa mpaka nyinyi madaktari mnithibitishie kwamba hapa nimepona. Akasema alright, ngoja tufanye nini? Tukupime. Basi akachukua kipimo. Baada ya dakika akaniambia mama, hongera sana, damu yako ni nzuri.
Hebu sikiliza maneno haya, msikilizaji wa Radio Karagwe, kokote uliko, hakuna jambo linalomshinda Yesu. Mungu aliye hai. Nataka niwaambie, njoo muombewe mahali hapa. Na mwezi wa 6 tuna semina hapa inaambatana na maombezi. Waleteni watu wenye virusi vya ukimwi, watapokea. Na mwezi wa 6 huyu mama anarudi, anaenda kuandaa sadaka ya shukrani. Anakuja kusema na watu, sio huyu tu, lakini wako wengine watakuwa tayari wamesha kurudi kuja kutoa shuhuda. Mahali hapo ukiona nimekuombea ukiwa na imani, unapokea. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Mulaki, njoo, hebu tushuhudie, huyu ni dada yako kweli? Ndio huyu alikuwa na virusi au la? Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa hivi una kilo ngapi? Maana 47.
Sasa hivi nina kilo 78.
Amen. Msikilizaji wa Radio Karagwe, wewe uone kile kinachoendelea hapa. Ndio maana nataka kila kipengele ukielewe kwa njia ya radio. Mtu anayekwambia kilo 47, unazijua kilo hizo, mfuko wa simenti ni mzito. Kilo 47 mfuko wa simenti ni mzito. Huyu yuko chini ya mfuko wa simenti wakati anakuja kwenye maombezi. Sasa ana kilo karibu 80, anakaribia karibu mfuko miwili ya simenti. Sasa unaweza kuelewa vizuri ukajaribu kulinganisha linganisha nini kinachoendelea katika viwanja vya kanisa Kishao. Sasa huyu wewe, huyu ni mdogo wako.
Ndiyo baba.
Hebu tueleze kwa ufupi.
Ni kwamba mnamo mwaka 2013, lakini kabla ya hapo nilikuwa naambiwa mdogo wangu anaumwa, mdogo wako anaumwa. Nikaa nimekuja nyumbani kwenye msiba, kwa kweli nilivyomuona hivi ananikaribia, mimi mwenyewe akili iligeuka, amekuwa mweusi.
Hata chozi lilimtoka.
Sasa lakini kwa sababu tulikuwa tujaonana muda mrefu, nikaona siwezi, tulikuwa tujaonana muda mrefu, nikaona nisimsemeshe. Ila nilivyotoka pale na mke wangu akaniuliza, hivi wifi yangu huyu ni mzima? Na mimi nikamjibu tu kwamba tulikuwa wote pamoja, wote tumetoka Kigoma, kwa nini hukumuuliza? Yakawa yameishia hapo. Baadaye nikachukua jukumu la kumuuliza mdogo wetu wa Bukoba, ndiye akaniambia kwamba mwenzetu ni mgonjwa na wamempima ana kesi ya HIV. Basi sasa kwa sababu na yule nilikuwa naongea naye na hajaokoka, ikabidi nimwache hivyo hivyo. Nikaondoka nikarudi Kigoma. Wakati huo niko kwenye matayarisho ya kustaafu. Baada ya muda mfupi nikaambiwa amezidiwa. Na wakati huo alishatengana na mume wake. Akawa ameenda Kagera Sugar. Nikajua mimi sina uwezo wa kumfuata kule sasa hivi. Nikaongea na mdogo wangu anafanya kazi Kianga, hebu mfate. Wakamfuata wakampeleka nyumbani. Kwa hiyo nilivyokuja tu kabla ya kustaafu nikaenda kumuona nyumbani. Nikakuta kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya mbaya mbaya. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba alinikubalia nikamwendesha sala ya toba, nikamfanyia maombi. Kwa hiyo nikawa namuombea huku, lakini nikituma na ushauri kwamba ni bora uje, ninachokula mimi ndio ule wewe. Na nilichokuwa namwambia ni kwamba nina ving'ombe angalau vinatoa maziwa, angalau uboreshe afya yako. Akawa amenikubalia, akaja mpaka Karagwe. Anafika Karagwe ilikuwa ni mtu wa kumpa msaada. Hata kufua nguo asingeweza kufua mwenyewe, hata kufanya nini asingeweza.
Zaidi ya miezi mitatu ndani nilikuwa nampakia tu kwenye gari na kuja naye kanisani, namrudisha nyumbani, anapewa uji na wifi yake, anahudumiwa kwa kila kitu. Yaani kadri alivyozidi kuja kwenye maombi ndo hali ikaanza kubadilika. Sasa baada ya muda tukawa tumefiwa na mdogo wetu, ndio ikabidi aende Bukoba kutunza familia ya yule mdogo wetu aliyeacha watoto.
Kwa hiyo unathibitisha ndio huyo kwa kweli alikuwa na virusi vya ukimwi.
Ndo huyu huyu ninathibitisha ni mdogo wangu.
Na
Ninatangulia mimi kwa baba na mama, ananifuata huyu.
haleluya. Na sasa unayo furaha baada ya kusikia ni Yesu amemponya ukimwi?
Kwa kweli baba, sijui niseme nini. Ngoja kwanza aandae zawadi yake na mimi nitaandaa ya kwangu.
Basi mpe mic. Hebu tueleze, unawaambiaje wenye matatizo kama ya kwako huko wanaokusikia kwa njia ya radio sasa?
Mimi kwa kweli napenda kuambia wale wote wanaosumbuliwa na magonjwa ya kila aina, sio ukimwi tu, uwe umepooza, uwe una pressure, uwe una vidonda vya tumbo, msaada kimbilia kwa Yesu. Zaidi ninachosisitiza sana sana katika wilaya ya Karagwe kwa mchungaji Robert, ndo kikomo cha magari mabovu.
Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Mungu umetenda.
Amen. Tueleze kidogo. Tuambie.
Manake mimi tangu nimekanyaga mahali hapa, kwa kweli wengi mlikuwa mnaniona nilivyokuwa nafanana, lakini sasa hivi hata huko kijijini pale hospitali napoenda kuchukua dawa Rwamishenye, wameniambia hivi, daktari ameniambia nipime baada ya miaka hii miwili, kila baada ya miezi mitatu mitatu. Lakini nikawaambia kwamba mwezi wa 6 kuna semina, wanasema tunaandaa nauli, yani mwezi wa 6 sijui nitakuja na watu wangapi. Mungu atakaonipa hao hao nakuja nao.
Amen. Mwezi wa 6 hapa mahali hapatoshi kabisa.
Hapatoshi kabisa.
Kwa mfano nitaka kuzungumza jambo la msingi hapa. Wewe umeombewa hapa, kuna watu wanasema kuna nyoka, Freemasoni, wanasema kuna shimo, wanasema Mchungaji Robert anapenda hela. Umeombewa kwa pesa, umeombewa bure?
Mimi kwa kweli sijatozwa senti hata moja, nimeombewa kwa jina la Yesu, hakuna shilingi hata moja. Wala hivyo vyote mnavyosikia wanaviongea ni maneno tu ya watu. Unajua penye haki uongo hujitenga. Na pale ambapo mtumishi wa Mungu anahubiri kweli, lazima awe na upinzani. Yesu mwenyewe walimuita pepo, sembuse mwanadamu. Kwa kweli nawaambieni nyinyi watu mnaonisikia kwenye TV, kwenye redio, usiteseke na magonjwa yasiyokuwa na msingi.
Aya, asante. Asante.
Yesu ndiye mwalimu, Yesu ndiye kiongozi, Yesu ndiye daktari. Kimbilia kwa Yesu upate uzima wako.
Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
Amen. Tosha kabisa. Muda wetu sio rafiki sana. Mungu akubariki sana kwa maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa uzima, kwa kumtunza huyu mama na kumpa muujiza huu. Utunze hata wale wasioamini kwa maneno,